Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanaenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. So popote pale ulipo, mshukuru Muumba wako kwa kuweza kujalia yote hayo na hatimaye siku ya leo unaweza kuendelea na harakati zako za kila siku. Mimi niseme tu asanteni sana kwa wale wote ambao mmekuwa pamoja na sisi kuhakikisha mmesubscribe, mmelike, mmeshare. Lakini pia asanteni wote ambao mmekuwa mkitizama content zetu. Jambo la msingi ni kuombe uweze kusubscribe ili tunapoleta zile updates na information zote, story zote za town, basi you make sure that you are number one and number two, number three anakuwa ni mtu mwingine. Leo katika meza yetu ama kipindi chetu cha screenshot tupo na mgeni. Utapata kumjua ni mgeni gani, ni nani. Of course hapa tunadili na masuala ya entertainment, so tutapata kumjua kwa mapana na marefu kidogo ambayo yanamhusu, yaliyomzunguka kuhusiana na masuala ya burudani ama muziki. Karibu sana, ni Kaila.
Asante.
Nimeitamka vizuri jina lako bana, kama Arabic fulani hivi, Dubai Dubai, Omani Omani huko, kama kina Shakira hivi.
Ndio.
Karibu sana bana Kajenjere studio. Unaonaje studio yetu?
Studio ni nzuri. Nimefurahi pia kufika hapa.
Asante sana. Basi pongezi nyingi ziende kwa mkurugenzi wetu Mr. Kajenjere ambaye amefanikisha studio yetu hii, mambo yanaenda vizuri na sisi tunaendelea na shughuli kama kawaida na mkono unaenda kinywani kwa kupitia yeye mwenyewe Mr. Kajenjere ama Kajenjere Company Trading Limited. Karibu sana bana. Kwanza watu wangepaswa kukufahamu, japo mimi nimekuita kwa jina, lakini kwanza wakufahamu kwa uchache, wewe ni nani, majina halisi, mwenyeji wa wapi, lakini pia kwenye masuala ya entertainment unadili hasa na nini, alafu mimi nije sasa nipige kwenye misumari pale.
Okay. Kwanza kabisa majina yangu halisi naitwa Rosalia Joseph Magayu. Mimi ni mwenyeji wa Katavi, nimezaliwa Katavi, mkoa wa Mpanda. Majina yangu ya entertainment kama muziki, mimi natumia jina la Nikaila TZ.
Alright, ni Kaira TZ.
Yeah.
Ni Kaira, mimi katika pitapita zangu nimepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nimekutana na video yako. Actually sio video yako, nimekutana na video almost mbili. Na moja ya vitu ambavyo vimenipelekea, ndugu watazamaji, moja ya vitu ambavyo vimenipelekea tukamwita hapa katika kipindi chetu ni kutokana na kipaji alichokuwa nacho, lakini pia ni kutokana na namna ambavyo zile video amezifanya kwa ukubwa. Nikahisi ndani yake kuna kitu kikubwa, nikahisi ndani yake kuna kipaji kikubwa sana. Na as usual, Mr. Pimbi mnanifahamu, ukiona nimekuletea msanii mbele yako basi ujue huyu ni msanii haswa. So mimi katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, especially YouTube, nilikutana na video mbili za Nikaira. Nikatokewa kuvutiwa, nikatokewa kupenda namna ambavyo amebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa sana. So nikatafuta mitandao yake ya kijamii, nikampata, nikawasiliana naye na leo tuko naye hapa. So tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kutambua na kujua nini ambacho kimemzunguka, ametoka wapi, nini anahitaji ili aweze kufika mbali zaidi, kwa sababu binafsi nimeona ana kipaji ambacho anastahili kufika mbali kuliko hapa alipo sasa. Sasa sisi ni wazee wa kuchimbua yale ambayo yamejificha na kuyaleta mbele yenu, muone namna ambavyo dhahabu iliyoko chini ya mchanga, almasi iliyoko chini ya mchanga imejificha, lakini ni almasi na thamani yake ni kubwa sana. Naye si mwingine ni Nikaira ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Nataka kujua ni nani amekudhamini ukafanya video kwa ukubwa kiasi kile, na kwanza nijue hapo afu tujue kwa nini umekwama kutoboa kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa uanze na wewe kutengeneza fedha na kujizolea umaarufu wa kutosha, kwa sababu nimeona kipaji ulichonacho ni kikubwa, uwekezaji ambao Umewekeza kwenye video yako, umewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Ni kwa nini video yako pamoja na ukubwa wote ule hatujaiona kwenye television? So kwanza tujue ni nani amekuzunguka, alafu tujue ni kwa nini hatukuoni kwenye hizi television au kwenye mitandao ya kijamii ukitikisa.
Kwanza kabisa ningependa kusema video yangu ile ya kwanza kabisa mimi kuitoa, ile nilipambana mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe. Ilikuwa ni mwaka jana, nilipambana mwenyewe, nikatafuta pesa mwenyewe, nikapata, nikafanya video yangu ya kwanza. Lakini kwa sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, video yangu ya pili nilipata mtu amenidhamini, amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Namshukuru sana. Na ndo kidogo anaendelea kunishika mkono mpaka hapa sasa nilipo. Namshukuru sana.
Wewe una muda gani kwenye hii game? Yaani tangu umeanza shughuli zako za sanaa mpaka sasa hapa ulipofikia, una muda gani?
Na miaka kama 3.
Miaka kama 3.
Ndio.
Binafsi nikiangalia miaka 3 ni miaka michache sana compare na aina ya kipaji ambacho wewe uko nacho, kwa sababu nimeona una kipaji kikubwa, lakini umeanza sanaa yako ndani ya muda mfupi sana na kipaji kimeweza kuonekana. Utupe siri ni nini hapo mpaka imefikia hatua wewe kuwa na kipaji, na watoto wa kike mnakutana na changamoto nyingi sana.
Siri ya kipaji changu ni mazoezi tu sana, nafanya mazoezi sana. Alafu hiki kipaji tu nahisi kama Mwenyezi Mungu alinibariki tu. Ndio. Mazoezi nayafanya kwa ukubwa, pia kipaji nilibarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Okay, nyumbani kwenu baba, mama, mjomba, bibi, ni nani ambaye ana kipaji cha kuimba ukitoa wewe kwenye familia au ukoo?
Kwenye familia hakuna anayeimba, ni mimi peke yangu ndo naimba.
Hakuna anayeimba.
Ndio.
Okay. So wewe ndio uliyebarikiwa peke yake, mkombozi wa familia.
Ndio. Ndio.
Wacheza mpira, mamodo, mamisi.
Na mdogo wangu tu ndo ni mcheza mpira, basketball.
Oho. Nimeuliza hivyo kwa sababu nimekuona namna ambavyo ulivyo, shepu yako unafaa kabisa saizi. Niwe nimesikia Mr. Pimbi, niwe nimesikia bana ni Kaira anagombea umisi Kinondoni, anagombea umisi Temeke, anagombea umisi Ubungo, na hatimaye tukuone mbali. Mimi nikikuona na kuona una deserve. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja pamoja na watazamaji. Binadamu tumeumbwa na vipaji tofauti tofauti. Mfano mimi hapa Mr. Pimbi ni mwigizaji, lakini na kipaji kama hiki cha kuchambua, kutangaza. Mimi nikikuona na kuona kuna sehemu pia unafiti, unaweza ukaenda na ukafanikiwa na ukafika kwenye malengo yako. Umeshawahi kujaribu kutafuta nafasi kwenye umisi, mambo ya modeling haya?
Kabla sijaanza mziki, safari yangu kubwa ilikuwa ni mambo ya modeling, mambo nilikuwa napenda sana kuja kugombea mambo ya umisi. Lakini kule nilikuwa nakatishwa tamaa sana. Nilikuwa napitia changamoto kubwa sana. Kila nikipambana nifike kwenye malengo yangu ya umisi, umodo huko, bado napitia changamoto nyingi sana.
Tuambie hizo changamoto ni zipi, usitufiche. Maana kuna wengine na wao wanakutana na changamoto kama hizo, na wengine wanatarajia kuingia kwenye hiyo sekta. Sasa walau tupate hiyo changamoto hata moja mbili ambazo mmekutana nazo, hata kwa kutumia tafsida tu.
Mara nyingi nilikuwepo ikifika muda wa mazoezi, wale wasimamizi wa vituo, wale mabosi wa vituo wasimamizi. Kwa mara nyingi nilikuwa nikienda kwenye mazoezi, naweza nikadanganywa kwa sababu mimi nikifanya kitu nakifanya kwa moyo, alafu nakifanya kwa kupenda, yani nipo tayari hata nisile, yani nikafanya hata siku nzima hicho kitu kwa sababu nakuwa nakipenda.
Sasa.
Nakuwa naonesha juhudi nyingi. Sasa mara nyingi wale watu ambao wanasimamia vituo wanakuwa wanatumia maneno ya ushawishi, pia maneno ya udanganyifu. Ili ufikie kile, yani ufike mahali fulani inabidi ufanye kitu fulani. Nadhani unanielewa. Inabidi ufanye kitu fulani.
Rushwa.
Utoe rushwa ya kitu fulani, na usipofanya hivyo kuna yani tayari unaanza kuwa excluded, wanakutoa katika mfumo. Kwa hiyo nikaa na yani nimeenda vituo vingi vingi nikifanya mazoezi, nimefanya mazoezi mara mbili mara tatu, ikinikuta changamoto kama hiyo.
Hapo naelewa.
Kwa hiyo nikikataa, alafu nikipeleleza, naambiwa kwamba ukifanya hivyo tayari unakuwa umeshapoteza tayari channel yako, na hata nisipofanya tena nakuwa nimepoteza. Sasa nikaona Mwenyezi Mungu hajanibariki kipaji kimoja, akunibariki kwamba mimi nitakuwa tu hata modo au misi. Pia nina uwezo wa kuimba, acha nipambane pia na kipaji changu cha kuimba.
Kwanza nikupongeze kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kakimbia. Watu wengi wanapenda kupoteza utu wao ili waweze kupata kitu fulani. Kwa Kwa kwanza nikupongeze kwa kuwa na msimamo huo. Ni watu wachache sana ambao anaweza kukubali apoteze eneo kubwa kama hilo ama nafasi kubwa kwa ajili tu ya rushwa ambayo ameomba. Watu wengi sana wanapotea, wanapoteza utu wao, na mwisho wa siku hata kule walikohitajika kufika hawafiki au hawafikishwi. Sasa Watanzania tupate kionjo kidogo. Unajua tumezungumza muziki, tumezungumza nini? Leo tupate kionjo. Tukishamaliza kionjo, tutapanga siku nyingine kwa ajili ya interview ili tuweze kufahamu mambo mengi zaidi. Lakini kwanza tupate kionjo, walau utuimbie Watanzania wajue yaliyomo yamo. Ni sio tu Mr. Pimbi nasifia hapa kumbe hamna kitu, au labda sikio langu limenidanganya. Tupate kionjo kidogo, alafu tutakuwa tunaelekea kwenye kipindi chetu, mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Sasa nitakwenda kuimba nyimbo yangu ambayo nimeupload wiki iliyopita, ipo YouTube, inaitwa Bye X.
Umemwaga ex wako. Umemwaga ex wako au umemjibu Jay Melody wewe?
Hapana, ni idea tu nilipata katika kuandika.
Jay Melody naye kaimba ex nini kitu kama hicho. Okay, tupe kionjo chako.
Okay. Ndege wangu mzuri mzuri jamani ameondoka, kakiacha kiota chake kinatanga tanga. Namwombea uko aliko, japo kwa machache nikumbuke niliyofanya kwake, hata siku moja moja tu anikumbuke. Kuna mimi mwonekano wake sikutarajia, punde angenivunja moyo. Nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana. Ni kweli haikuwa rahisi, maumivu kuvumilia, nimevumilia.
Ex. Imetosha, imetosha, imetosha. Mimi watazamaji naamini mtakubali kile nilichokisema. Mimi nikileta mtu naleta mtu chuma sawa sawa. Sasa naombeni mashabiki, as Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, mtu ambaye mmekuwa mkinipa support since day one, kama ambavyo mnanipa support mimi, au kama vile ambavyo namzungumzia Harmonize, namzungumzia Rayvanny, nazungumzia wengine kwa ajili ya kuwapa support. Leo binafsi nimeona kipaji kikubwa sana kwa huyu dada, na mimi ndiye niliyemtafuta kwa ajili ya kuja kumhoji, kujua ni changamoto zipi ambazo zinamkumba. Wadhamini mnakaribishwa, lakini mashabiki mnaopenda muziki mzuri, hata wale msiopenda muziki, tumsapoti. Binti ameonekana kuwa na kipaji kikubwa sana, ni Kaira, lakini bado kuna mahali anahitaji sapoti ili aweze kufika. Sapoti unaweza ukatoa kwa kumsaidia labda afanye video, rekodi, promotion na nini na vitu mbalimbali. Lakini hata kwa kwenda kwenye akaunti yake ya YouTube inaitwa ni Kaira TZ. Instagram I hope unatumia ni Kaira pia.
Ni Kaira pia.
Ni Kaira pia.
TikTok.
Facebook, TikTok anatumia ni Kaira.
Ya, ni Kaira.
So ukienda huko pia ukamfollow, ukasubscribe YouTube, ukatazama nyimbo zake, ukasikiliza nyimbo zake, pia hapo utakuwa umemsupport. Alafu kwa wale wanaojiweza kwa kipato, basi wanaweza wakasupport video, wakasupport promotion na mambo yakaendelea. Leo nilikuwa na Nikaira TZ, naombeni mumsupport. Until next time, tutakuja pia hapa hapa kwa ajili ya kujadiliana naye mambo mbalimbali, kwa sababu binafsi nilikaa naye, ana story kubwa sana ambayo imemzunguka. Kwa hiyo tutakuwa tukiendelea kufanya vipindi tofauti tofauti kwa ajili ya kumtangaza pia na kumpa nafasi aonekane. Lakini na wewe pia kama ni msanii mchanga unahitaji support, unaweza ukatucheck Kajenjere TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, au ukanifuata mimi Mr. Pimbi ukaja tukafanya kipindi, na lengo letu ni kubwa, kusogeza vipaji viweze kufika mbali zaidi. Ni mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Junior, mtu mbadi, mtu mbaya ambaye amehakikisha mambo yamekaa sawa, akiwa anasaidiwa na mtu mbadi Kido kwenye mambo ya light, sound na nini and everything. Mambo mpaka yamewaka. See you next time, until next time. Naitwa Mr. Pimbi, nilikuwa na Nikaira TZ, msanii wa Bongo Flava. Ciao.